Ni Saida Kessy, Miss Tanzania 1997. Nimekuja hapa Dar es Salaam kuzindua DMP ambao ni Dunia Moja Pamoja, ni asasi ambayo sio ya kiserikali ambayo inahusika na mambo ya madawa ya kulevya na kupambana na madawa ya kulevya, ambayo ndo kazi moja kubwa ambayo mimi kama mrembo wa nyuma huwa naifanya. Asasi yetu iko based Arusha, na Arusha tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na vijana kwenye mashule tofauti, tukitoa elimu kuhusu madawa ya kulevya. Hata leo nimezungumza na warembo kuwatia moyo kama mdau wa urembo. Nimekuja pia kumsupport Basila kwa sababu sasa hivi ndo mratibu wa mashindano ya urembo, na mimi nilikuwa mrembo ambaye ndo nilimvisha yeye taji. Kwa hiyo nimekuja kumpa support kwa sababu amechukua sasa mashindano ya urembo na atayapeleka mashindano ya urembo pale yalipokuwa zamani. Na nimezungumza pia na warembo kuwapa moyo, kuwaongoza pia kidogo kama mrembo niliopita nyuma, na pia kuwapa elimu kuhusu madawa ya kulevya. Niko na mdogo wangu ambaye anaitwa Jonas ambaye tunashirikiana naye, ambaye Jonas yeye ni mwathirika wa madawa ya kulevya, is a heroin and cocaine addict kwa muda wa miaka kama 10 sasa hivi. Kwa hiyo tumetoa elimu na huwa tunatoa hii elimu kwenye mashule tukiwa pamoja na Jonas akiwaeleza experience yake, maisha yake aliyopitia katika madawa ya kulevya na ni jinsi gani vijana wetu sasa hivi wasi abuse drugs. Kwa hiyo tunatoa tu elimu ku sensitize vijana wetu kwamba wa make the right choices. Tamu introduce ni Jonas Kessy ambaye ni mdogo wetu wa mwisho kwenye familia na ambaye pia ameathirika na madawa ya kulevya, na pia nimpongeze tu kwa sababu ameamua kujitoa mhanga niseme, kwa sababu ameamua kutoka na kueleza jamii na umati mzima wa Tanzania kwamba mimi jamani nimeshakuwa heroin na cocaine addict na nataka wadogo zangu wapone. Kwa hiyo pia hilo ni jambo la kumpongeza kwa sababu inataka ujasiri mkubwa sana mtu kujitolea kuzungumza mbele ya kila mtu na kusema kwamba mimi ni teja. Sio rahisi. Yeah.
Okay. Ugumu kiasi gani uliupata kuhakikisha unaachana na kusema sasa najitoa kusimama ili kuzungumza na jamii kwa ujumla?
Ugumu nimeupata sana tu kwa sababu kwanza ukizingatia nimetumia madawa kwa miaka mingi sana maisha yangu. Unajua nimetumia madawa zaidi ya miaka 15 maisha yangu. So actually ugumu niliupata. Na ugumu nilijaribu njia nyingi sana za kujaribu kutoka, nyingi zilinishinda. Kuna ilionifanyia kazi ndo mpaka leo niko hivi, ambao na shukrani nyingi sana, ambao ni elimu nilipata ambao iliweza kunifanya mimi kujitambua mimi ni nani na kuelewa naweza nikaishi vipi na jamii ilionizunguka ambayo ilikuwa ishajenga taswira kwamba mimi ni mteja, so nimedharaulika kwenye jamii, sikubaliki kwenye jamii kutokana na tabia niliyokuwa ninayo wakati wa kutumia. So ugumu ni mwingi sana, lakini ujasiri pia wa kuweza kujitokeza na kusema mimi ni mteja niliupata mwingi. Ulianzia kwanza kwa dada yangu hapa Saida, ambao alikuwa inspired kuanzisha NGO kutokana na alivyoona mimi nilivyokuwa nimeathirika na madawa. So walivyonielewa wao as a family, walivyojaribu kunisaidia, ndo ilinipa mwamko wa mimi kuweza kusema sasa hivi I need to do something na maisha yangu. Unajua, kwa sababu jamii ilivyokuwa inanichukulia, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na mimi kutaka kubadilika kutokana na yale maisha ambayo nilikuwa naishi hadi jamii ikanichukulia vile, maanake mimi sikuchagua kuwa mteja. Ni yani sikutaka kuitwa mteja. So nilifanya vitu ambavyo sikupenda kuvifanya mimi. Na hii elimu ambayo nimeipata au hii elimu ambayo tunaitoa mimi na Saida, rather niweke hivyo, hii elimu ambayo tunajaribu kuitoa sisi na Saida, najaribu kuwafikia wale watu wasiingie kwenye kuathirika zaidi. Tunaita demand reduction, tunajaribu kupunguza watu wasiende kuifuata ile dawa. Maana dawa naamini ipo tu na siku zote itakuwepo tu, si naamini hivyo. So najaribu kupunguza watu wasiifuate ile dawa kwa sababu mimi hiyo elimu sikuipata, ndio maana nikaingia na nikaathirika miaka yote hiyo. Like ningepata mtu akuniambia, labda nisingekuwa nimeingia kwenye hilo janga kiasi hicho, kwa sababu nilianza nikiwa primary school.
Darasa la 7.
Kufika secondary school ndo nishaingia kwenye heroin, kwenye coke, natafuta kitu strong, ambapo hapo ndo nimesuffer na hapo ndo ikaniweka wazi, ikanijengea tabia ambazo sikutaka kuwa vile, nikafanya vitu ambavyo sikutaka kuwa vile. So I didn't choose to be an addict, lakini kwa vile leo hii ishatokea na ishakuwa hivyo, so najaribu kufanya impact ingine tofauti ambayo inanisaidia pia mimi kuweza kuheal kila siku baada ya siku.
Mapokeo yakoje kwa vijana hasa Arusha ambako mmeanzia?
Mapokeo ni makubwa sana kwa sababu walioathirika ni wengi, na ambao wanaishi kwenye jamii Ambao wamezungukwa na walioathirika pia ni wengi. So actually ninavyokuwa naongea na kuwa nawafikia watu directly, kwa sababu mimi mwenyewe nimeathirika, so uzoefu huo ninao. So unakuta nawafikia wengi, wengi nawasaidia, wengine wanakuja wananishukuru, wananiambia ah, nilikuwa sijui, kumbe madawa ndo anaweza kufanya hivyo. Unajua actually wakizingatia pale nikianza kuongea story yangu kwamba nilikuwa mtu aina gani, na shuleni nilikuwa na performance nzuri, nimelelewa kwenye familia nzuri. Shuleni niliperform vizuri darasa la saba mpaka nilikuwa wa kwanza, sio taifa zima.
Taifa zima ya.
Kwenye hesabu.
Lakini baadaye maisha yangu yakabadilika na madawa yakaniharibia kila kitu. So watu unakuta wakisikiza vitu kama vile, kwa sababu ndio uhalisia wangu, ndio mimi nilivyo. So siongezi kitu, sipunguzi kitu. Na hii ndio kitu kilichomuinspire Saida, kwa sababu hichi tunachokifanya sisi ni passion yetu, kwa sababu familia nzima imesuffer. So it's a family thing. Saida anavyoifanya ni kwa sababu naye ana uzoefu kupitia kwangu mimi, na mimi nina uzoefu wa kutumia, na vile vile nikajaribu kuongeza pia elimu pia kidogo ambayo itanisaidia pia huku nakoenda niweze kuwafikia pia zaidi kama wanafunzi. Tunaenda mpaka vituo vya watoto yatima, tunatembelea vijana wa kila namna, na pia hata wale walioathirika najaribu kuambia ni njia ipi nimetumia hadi kuweza kutoka.
Leo tunaongea pia na warembo.
Okay. Unaweza kutupa experience yako? Umesema ushakuwa namba moja kwenye taifa zima. Experience yako kuanzia huko mpaka, hebu tupe kwa ajili ya vijana. Usikie ulikotoka. Yeah.
Yeah, hiyo ilikuwa ni darasa la saba actually, nilikuwa kwanza kwenye hesabu, watatu kitaifa, nikachaguliwa kwenda kusoma Ilboru Secondary School kwa mkoani Arusha. Nilisoma mpaka form 4 nikamaliza, nikaja kusoma Kibaha Secondary. Pale ndo hali ya madawa ikawa imezidi, so matokeo ikawa mabaya, so na ndo ikawa elimu yangu ndo ikaanza kusuasua, kwa sababu unajua madawa pia ni bei ghali na nilikuwa mwanafunzi, so ilibidi nianze kutafuta njia na njama ya kupata pesa ili kuweza kuafford yale madawa. So hapo nilijihusisha kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kijamii, kwa sababu nilikuwa nishaanza kujiibia mimi mwenyewe, nishaibia familia, sasa ikabidi niende nje sasa kwenye jamii. Na hapo ndo nikakimbia nyumbani, nikawa naishi mitaani. So nilifikia mahali ambapo nalalia hadi maboksi mitaani. Nishapigwa sana hizi pigo za mbwa mwizi hizi, unaona mwizi anavyopigwa hizi mob justice, nishaponea zaidi ya mara 5 kifo, nishaenda sana jela, nishakamatwa. So na experience kubwa sana hapa katikati mpaka leo kufikia hivi. Nashukrani sana Mwenyezi Mungu na nashukrani na familia yangu na dada yangu ambao wameweza kunisupport mpaka leo, hawajakata tamaa na mimi, kwa sababu walishafikia mahali walikata tamaa na mimi. Mimi kuna kipindi kwa nafika nikienda nyumbani kwa Saida nafungiwa milango yote, walinzi washapewa taarifa kabisa kwamba wasiingie hapa ndani. Anakutana mimi mjini anapandisha vioo vya gari kabisa. Jinsi gani ilivyokuwa imefikia pabaya. Lakini nashukrani mpaka leo kama anaweza kusimama pamoja na mimi hivi, ni at least naye ameniweza kunielewa kwamba ilikuwa sio kupenda kwangu, na amejaribu kunisaidia niweze kutoka pia. So
Unaambia.